Like, but that's really they sound. Like every time I do a song that's like amapiano-ish,
Mm-hmm.
Mm.
it's either I involve one of their producers or I involved one of their artists.
Mm.
One of my biggest records, the Unavailable record, is featuring Musa Keys,
Musa Keys, yeah.
Mm-hmm.
which is, he's South African. On the album too, he produced like 2 records, which he produced.
Mm-hmm.
Sasa huyo ni Davido. Unajua hii ni kitu nilisema, nikasema mbona unapata TZ wamemanage kutengeneza amapiano. But point yangu nikiongelea TZ nilisema kitu moja. Ukienda pale TZ, mtu kama Estukizi, mtu kama Aba, hao watu wananunua packs, hao watu wananunua samples karibu za ngiriso ngiriso mbili. Na kama kumbukeni kitu moja, when Diamond alitaka kwenda Diamond alikuwa anafanya mapiano akaanza kufanya sasa zile za kutoka TZ, si za TZ. Kwanza Diamond ni mtu, hii ni kitu Diamond alifanya, alikuwanga mjanja, aliwork na Costa, anaitwa nani huyu mse, ule mse alidedi kale kajamaa anaitwa Costa something. Diamond alijua hiyo kitu, hakuwa na work na mapro, hata hiyo alikuwa na work sawa, mkono ya Stukizi iko, lakini alienda akachukua msanii ule anafanya mapiano, ule msanii ameproduce mapiano na ikakuwa hit. Hiyo ni kitu Diamond mwenyewe alifanya. Unajua, we all know that Diamond alifanya hiyo. Sasa nashangaa hapa wasanii wa Kenya, yani juu producer sawa, juu producer anajua kuproduce, juu mtu anajua kucheza keyboard atampelekea fanya hii ngoma juu, na ujue huyu mtu sawa, hii si genre yake, hii si genre yake huyu producer. Hata ukiangalia ngoma zake za kitambo zile huyu jamaa amefanya, utapata ni makapuka, but huyu ni Davido. Sawa, msanii mkubwa ule tuseme tu ameshinda wasanii wengi hapa Kenya, because Davido akikuja Kenya, of course ile do Davido atalipwa ni do mingi kushinda wasanii wengine hapa wa Kenya. Na kuna maproducer Nigeria wale wameproduce mapiano design fulani na zimehit, kama Mona Lisa imeproduciwa na producer wa Nigeria, but au maproducer wananunua packs, au maproducer wananunua samples. Sasa wewe tu huyu producer wako, hii ni because mziki ya Kenya wasanii yani sijui wanafikiriagaje, unajua because niambieni sawa, world nzima ilienda na wave ya mapiano. How comes hakuna hata msanii mmoja kutoka Kenya alitoa hit ya mapiano? But unajua kitu inanifurahisha na kitu inanishangaza, mi nikiongeanga hizi vitu mi ni hater, mi nikiongeanga hizi vitu mi ni mtiaji. How? Yani kuna vitu zingine hata kama we ni mtu tu uko kwa entertainment, mtu tu uko na akili, kuna vitu zingine yani unaweza understand. Kuna vitu zingine ukikaa hivi useme hii 1 plus 1 si 2. Najua wewe ni mtu tu mjanja uko na akili. Kuna vitu zingine unaweza kaa tu hivi useme hii 1 plus 1 si 2, ah do hii hai add up, hii namba hai add up. Ni swali tu nawauliza, how comes Kenya tuko na amapiano tour? Hii ni kitu nilisema akina ama Joe Muchiri wako na amapiano tour. Wanaenda makaunti na inajaa na Wakenya. Yaani mna support vitu zingine za ufedule. Sawa, si sema za ufedule. Mna support mziki ya watu wengine. Na wasanii wenyu wako tu hapa wanashindwa kufanya hiyo hiyo mziki. But shida hii kitu musema shida ya wasanii wa Kenya. But hii ndapatia wasanii, hii ni shida ya wasanii na maproducer kuinvest kwa vitu zao hawajui. Sielewi, unajua ndo musema niliona hata Savara akiongelea Otile Brown, ndo nikajua tu Savara pia ni mtu wa kifedule. Unajua, because Savara pia ni mtu tu mwingine mshebedu sana. Sitaki kusema ni mshenzi. Because how comes unaenda kwa Hendrik Sound, mko na ma instruments kila kitu poa poa, lakini una expect Hendrik Sound a produce amapiano. Haiwezekani, Hendrik Sound hawezi, ako na touch yake.
But hii ni kitu niliongea before. Mi hata nastuka naona Davido anaongelea hii story, yani imenistua. Nawambianga kuna vitu zingine nikisema ni God anakuanga amenilead. Kuna vitu zingine nikiongea siongeangi from my wisdom. Baba anakuanga ameintervene hapo, ananiambia Sabato, sema hii. Mi siongeangi tu hivi kuongea tu kufurahisha. Unajua kuna watu tu wanaongea, lakini ukiwaambia facts hakuna. Niliwaambia mi ni international fact checker. Huo ni Davido amesema aje? Akitaka kufanya mapiano lazima ainvolve either producer, sawa, ama msanii wa South Africa, msanii ule amefanya mapiano. Nyinyi haya, kuna kitu ingine unajua, mi nashangaa mtu ananiambia hey, nani ako na mapiano kali. Unajua niliwaambia kama ni kali tungekuwa tunaisikia. Najua mtu akikuja aseme hey, nani ako na hii project, na kama ni hiyo project anasema iko hivyo, huyu mtu mnasema nani ako na hii, tungekuwa tunaisikia. Najua tungekuwa tunaisikia. Na mimi nashangaa, unajua msanii, the moment unataka kufanya mapiano, ujaribu tu jistretch kidogo, eh? Ujaribu jistretch kidogo because kumbukeni, naongelea A-list artist, maartist wale wanalipwa kwa mashow, maartist wale wako na endorsement. Siongelei upcoming because ma A-list artist ni maartist wanaendanga hizi show wanakanjwa do mob sana. Najua so anaweza amua because ni kama biashara tu, ile do umepata unairudisha kwa biz yako. Lakini hawa wasanii wafanyagi hiyo shenanigans, kazi yao ni sherehe. So mbona tu sijistretch kidogo, ujaribu. Na wacha nikwambie point yangu nikikuja kwa hii kitu. Mnajua hawa wasanii wa mapiano ama DJ na ma DJ hao watu tu wanaimba hizi amapiano wamekuja Kenya mara ngapi? Na hii ni swali tu, hao watu wanafanya hizi mapiano wamekuja Kenya mara ngapi? How comes hakuna hata msanii wetu mmoja amewahi kufikiria kufanya kolabo? Sijui kama mnapata point yangu. How comes hakuna hata msanii mmoja wetu wa Kenya amewahi kufikiria kufanya kolabo, hata kuinvolve huyo DJ, Kuinvolve haya sasa ndio huyo DJ wa mapiano, huyo DJ unaona amekuja Kenya, amekuja kuchukua pesa yenyu, amekuja kufanya show. Si wanakujanga na tunaonaga wengi sana wanakujaga, sijui nani watakuwa Kenya. How comes? Nikisema wasanii wetu ni wa kifedule, mbona mnabishana na mimi? Yet naongeanga points na naongea vitu najua, siongeangi, sifunguangi tu mdomo. Nikisema wasanii wetu ni wa kifedule, wamelala, wasanii wetu this, wasanii wetu that, mbona mnajaribu kubishana na mimi? I know what I'm saying. TZ unapataga hata ile ngoma ya Harmonize. Harmonize amefanya na wasanii wa huko wengi sana, Amevutavuta hawa wasanii wa South Africa. Diamond amefanya the same thing, amevutavuta hawa wasanii wa South Africa because wanajua ndo watu wametengeneza mapiano na imehit, ndo watu wako na hiyo nyota, hii ni mziki yao. Ile ngoma pia nani alimanage kuangukia hiyo kolabo, anaitwa nani? Huyu msanii wa Diamond, huyu Diamond ameachilia Mbosso pia aliwork na Costa ile Shetani. So tukisema hivi tuseme okay ni sawa. Hiyo ni nyota wa TZ. Tuseme hivyo basi sawa, tuseme hiyo ni sawa, wa TZ ndo wana manage kufanya hiyo kitu, tukubali hiyo kitu yote. But sasa kama tunakubali hiyo kitu yote, tusemeni hivi, wasanii wetu wako chini, na nikiongea wafai kuongea. Kama tunakubali hiyo point yote, okay, hao wasanii wa TZ wanafanya vizuri, hizo vitu zote bla bla bla. Kama tunakubali hiyo point yote, tukubali wasanii wetu wako chini, na nikiongea wafai kuongea. Of course kila mtu anajua wahala ya Bien na nani ule bwana Yasini anaitwa nani, Gold, Adekunle Gold. But mnafikiri kwa nini wahala haikuhit vile ingefai hit? Adekunle Gold hajaimba mapiano, Adekunle Gold hana ngoma yote ya mapiano ili imehit. Producer ule alitengeneza hiyo track ni producer tu wa kawaida. So okay, tukiulizwa wewe mnasifia Bien, nikiwaambia Bien management yake ndio itamrudisha chini. Mbona huyu dem hakufikiria okay sawa hadi manager wa Bien, si ndio? Mbona hakufikiria Bien kama unataka kufanya mapiano, Bien wewe ni msanii. Tuseme tu kweli, Bien ni mtu amework na hadi na nani na ule dem amechapa siku hizi. Huyu dem ameimba mda South Africa, huyu ameimba John Cena. Bien ni msanii anajulikana Afrika. Mnataka kuniambia Bien angeshindwa kama anataka kufanya amapiano, angeshindwa kufikia msanii wa South Africa? Ni swali tu nauliza, kama mnataka kuniambia hivyo niamini, okay sawa. Ni simple question. Because if Bien alingetaka kufanya mapiano na hit, ange involve, tuko pamoja, Bien ange involve msanii ama DJ amefanya nini amapiano, because ukiangaliaga hao watu wengi hao wanakuanga ma DJ na maproducer. Kuna matwins wawili madem. Yaani na mimi nakaa hivi nashangaa. Nakaa hivi nashangaa watu tu kuja Kenya. Hiyo wave amapiano ilikuwa wave kubwa. Wasanii wengi wamepanda hiyo platform. Lakini wasanii wa Kenya walikuwa wanakula jaba na kufanya tu vitu za kifedule. But amapiano was a big wave. Ile kama ingekuwa tu ni msanii mjanja angekubali hiyo wave ipite. Amapiano was a big wave. Na ilipatia, angalieni wasanii wangapi hata Naija. Zile ngoma zilikuwa zinaita hapa Kenya, Terminator, Mona Lisa, Alcohol pia walijaribu kucheza cheza. Like tukisema wasanii wale wakubwa wote. I think ni nani peke yake ndo hakurukia hiyo wave. Na ukiangalia mziki yake hiyo wakati, hata saa hii Wizkid tunangoja tu nini album yake, but ukiangalia mziki ya Wizkid ilirudi chini kidogo. Amapiano ilifanya hadi nani anaitwa nani, Burna Boy alikuwa anarukia kolabo za watu wengine. Mkao mnakumbuka vizuri. Burna Boy si kolabo, remix. Kuna hii ngoma hata Burna Boy nashanga mbona Burna Boy alirukia hiyo ngoma akaiharibu. Yaani Burna Boy mimi hata nashanga kwa nini so walikubali kuwork na Burna Boy. Because Burna Boy alirukia hiyo remix akaiharibu. Version ya kwanza ilikuanga poa. Version ya kwanza ilikuanga poa. Sijui kwa nini hao watu walikubali. Hii na Titom Yupe inaitwa Shwala Bam. Hiyo remix ya Burna Boy hakudeliver. Lakini Burna Boy alijua hii ndo wave. Hii ndo wave. Na mbona Burna Boy, niwaulize, Burna Boy hakufanya mapiano yake peke yake? Juu ingekuwa hii kitu okay, vile wasanii wa Kenya walijaribu kuifanya, ati kila mtu tu anaifanya na producer wake wa Kiblood Fua, Burna Boy angefanya. Simple question, mbona Burna Boy, msanii mkubwa huyu ameshinda hadi Grammy. Unajua hakuna vitu zingine nikiongea mnyamaze. Burna Boy ni msanii hadi ameshinda Grammy. Hakuna Grammy. Burna Boy ni first African artist kuperform kwa stage ya Grammy. Yet this guy, sawa, Burna Boy hakuenda kwa ule producer wake ule mnajua ule wa kawaida ule wa kifedule. Hakuenda kwa huyo producer wake kumwambia hiyo bro aufana agasamwe can you produce amapiano? Burna Boy didn't do that. Burna Boy alitafuta wale watu musicians wale washa produce amapiano ikahit. Kwanza Burna Boy, yani Burna Boy, unajua kuna ile ya Burna Boy ni wisdom kabisa. Unajua kuna ile una nini, unaandika ngoma alafu unaita wasanii wa South Africa vile Davido amefanya. Unaita wasanii wa South Africa mnafanya sasa ngoma sasa. Unajua kuna hiyo.
Hii ni ngoma yangu mimi nimefanya piano vile Davido alifanya. Hii ni ngoma yangu nimefanya piano, nataka kuinvolve wasanii wa South Africa. Anaenda anachukua huyu na huyu, vile pia Diamond amefanya. Alafu unatafuta producer wa ule ameproduce mapiano, hao wameimba mapiano, haya mnakuja mnafanya hit. Burna Boy didn't do that. Burna Boy alingoja hao wafanye, si anajua hii ni jina kubwa na anajua hii ni wave, na ndo akarukia na ikamweka bado akakuwa relevant. So kuna kitu ingine pia hao wasanii wa Kenya wanasemaga akifetule ati oh, si mziki yetu basi, oh, si ati nani anataka tu kurelax, yeah, yes, si mtu wa kupush. Then why are you doing music? If wewe si mtu wa kupush, wewe mtu si wa kwenda hivyo, my question is why are you doing music? You should not be doing music kama wewe ufikiri kupush, kama ufikiri brand yako igrow. Unafaa kuwa unafanya vitu zingine, mziki wachana nayo, watu wengine wafanye. Because point ya kufanya mziki ni ya kupush ni ufike level zingine. Kama we ni msanii hapa Kenya na unafanya mziki na vision yako si ya kushika Grammy, wacha, fanya kitu ingine, uza mandazi. Unajua, uza mandazi if wewe ni msanii hapa Kenya na hiyo si vision yako. Unajua, wewe unafanya tu ngoma ukaage hivi. Kama mtu wa kifedule fedule. Uza mandazi ama ufungue boutique ama ufanye kama ule producer wa kifedule ule uproducer nani, fungua hoteli hapo Fedha, ule producer ako na hoteli hapo Fedha. Yo, kuna vitu zingine tu tufikirieni kama watu wakubwa, watu wako na akili. Kuna vitu zingine, kuna venye zinafaa kufanywa, na hiyo ni fact, haitai change. Unajua kuna vitu zingine tu, kuna venye zinafaa kufanywa, hiyo ni fact na haitai change. Unajua kuwa msanii na una vision ni same tu na kuwa mwanaume wa kifedule, wale wako addicted kwa vitu mob. Si mnajua hao wanaume wale, si usema hapa daily, wanaume wako addicted na vitu mingi za kifedule. So kuwa msanii na una vision ni same, we ni mtu tu hoi hai. Unajua mtu tu hata akiulizwa, unajua ni kama ile verse musema ile ya Sheto, vile God alikutana na shetani akamuuliza, my friend, where are you from? Shetani akamwambia nilikuwa tu na roam roam, niko idle. Unajua niko idle. Shetani ni mtu hana vision. Shetani ukimuuliza vision hana. Unajua alikuwa tu idle anatembea. Ushaona watu kama hao? Ni kama yani unaweza kuwa chizi ati wewe umetoka kwa keja unatembea tu na hujui pale unaenda. Wewe unatembea tu. Au unaenda wapi sijui. Unatembea tu. Unajua wewe utakuwa mtu si basi wewe ni chizi. Unajua shetani tunaweza muita ni chizi because yeye ndo hutembea tu, ajui pale anaenda, ajui kitu anafanya, yeye anatembea tu. Hajui, hana idea ya anything, he's just walking. Yani yeye ni chizi. Chizi unampata hata ako uchi anatembea. Unajua mimi hata unaweza fikiri hata kuna watu wengine ukitoa nguo, hata wewe sasa ukitoa nguo unaendanga kuoga. Unajua chizi hata ametoa nguo haendi kuoga, anatembea tu. Ni mtu clueless. So wasanii wetu wale wanasema oh, sijui amapiano this, basi ni watu clueless. Na ni watu tukubalieni kitu moja kuanzia leo, nikiongea wanyamaze wasikie. Because niambieni, how comes hakuna msanii mmoja hata mmoja wa Kenya, hata mmoja? Na Kenya hatuna ma hip hop artist. Unajua nchi yetu tungesema wasanii wengi ni wa hip hop, wengine hawezi imba mapiano, lakini kuna marapa hata walishindwa na hiyo wave because hawafikiriagi mbele, wanakuanga ni madanda, ni wa watu akili zao zinatoshana hivi, unajua ni madanda, so hauwezi expect vitu zingine wafanye. Unajua ni fact tu, unajua danda ni danda, mtu shebetu ni shebetu, hauwezi expect kitu ingine from mtu kama huyo. Hauwezi. Yaani hiyo ni akili. Kama we ni msanii, unajiita msanii, uko na manager, uko na team, ungefaa kuwa na mapiano imehit hapa Kenya, imehit TZ. Hata kama haijahit TZ, imehit Kenya, ungefaa kuwa nayo. But ask your favorite artist, wale walifanya ushebedu. But nasikia poa, Davido ameniconfirmia kitu nilikuwa nasema.